Blue economy ni kwa Tanzania ni sekta mpya, na Tanzania bara ndio sasa tunaanza kudevelop sera ya blue economy, lakini kwa Zanzibar tayari wamesha develop sera na wameanza kutekeleza. Sasa wakati tuna develop sera ya blue economy, Zanzibar could be a good model kwa sisi kusoma. Sasa kwa wenzetu Zanzibar walichokifanya ni kwamba wameanza swala la blue economy, aqua culture, aqua farming muda mrefu sana, lakini wameanza wakiwa hawana mwamko mkubwa. Ukulima wa mwani kwa mfano, lakini pia research ya viumbe vya baharini ambavyo vinatoweka wameanza kufanya muda mrefu, na sasa wameanza kuvuna matunda ya hizo research. Kwenye mwani kwa mfano, Zanzibar kule sasa hivi kwa kutumia technology ya sasa hivi wanaweza kutengeneza mwani, kwanza wanauza kwenye soko la nje, wana add value na kuuza kwenye soko la nje, wanaongeza thamani na kuuza soko la nje. Lakini la pili, wanatengeneza bidhaa zinazotokana na mwani. Nimeshuhudia, nimeona cosmetics zinazotokana na mwani, nimeona madawa yanayotokana na mwani, na wanafanya mambo tofauti tofauti kwa kutumia technology ambayo sofa wanayo. Lakini nimeshuhudia pia kwenye utafiti wa viumbe vya baharini, kuna viumbe vinaitwa chaza au oysters ambao karibu walikuwa wanatoweka, na nimeona kazi nzuri ya Marine and Science Institute ambao wamefanya utafiti na wamerudisha baharini vile viumbe, lakini viumbe vile vina toa kitu kinaitwa pearl au lulu, and so chaza ambazo zinapandikizwa zinatoa hiyo lulu, na wametrain vikundi vya wanawake kuvuna chaza, kutoa hizo pearls na kutengeneza jewelries. Kwa hiyo nimeona mwenyewe. Lakini jengine nini? Kwa kutumia technology wameweza kurudisha baharini au kwenye maeneo yanayotengezwa maalum ya vijana kitu kinaitwa majongoo ya pwani au sea cucumber. Wameweza kuyarudisha viumbe ambao vilisha vanish. Huko nyuma ilikuwa ni soko kubwa kwa bidhaa kubwa kwa Zanzibar kuuza ulimwenguni, hasa Asia, lakini ilitoka, ilimalizika, na sasa wameweza kurudisha. Na sasa vijana kwa kutumia teknolojia ya kisasa wanazalisha sea cucumbers au majongoo yale na wanauza kwa kiasi kikubwa. Soko ni kubwa, vijana wetu wanaweza kuingia kwenye hiyo na wakapata ajira na wakaweza kujenga maisha yao vizuri.